Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Paula ameweza pia hapa bwana kufunguka, na Juma Lokole bwana kaweza pia kufunguka na yeye. By the way ni kwamba jana alikuwa na interview pale Wasafi ambapo alizungumza mambo mengi, lakini moja kati ya kitu ambacho aliweza kututonya ni kwamba japo alificha ficha, lakini alithibitisha kabisa wazi kwamba bwana hayupo na RAYVANNY kimahusiano, kwa sababu alikataa kabisa kumuongelea RAYVANNY. Lakini vile vile akasema yupo na boyfriend, na sasa hivi ni mchumba kabisa anavyodai. Manake kama ni mchumba basi nda kuna taratibu za hapa na pale ambazo tayari wameshazitekeleza huyo mtu mpya ambaye Paula yupo naye katika mahusiano. So waliweza kumuuliza kwamba bwana, siku ya birthday yako mamako alikupa nini? Akasema kwamba bwana alinipa tu maneno mazuri, maneno matamu kwamba bwana usiwe mtu wa kukata tamaa duniani. Ukikata tamaa utaonekana ni mdhaifu. Usikate tamaa, pambana, pigania kilicho chako. Yalikuwa ni maneno ya mama yake, lakini akamwambia lakini vile vile mshike sana Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu ambacho unakuwa unakifanya. Kwa hiyo yalikuwa ni maneno ya mama. Lakini vile vile sasa akaulizwa, je, boyfriend wako huyo mpya yeye alikufanyia nini? Na majibu yake alikuwa ni haya. Tumsikilize hapa akizungumza, alafu tuangalie Juma Lokole kaja kaandika nini, watu pia kwenye comment wanasema nini.
Na boyfriend. Siku ambayo umetimiza miaka 20, boyfriend wako alikupa zawadi gani? Cause umesema kwa upande wa mama yako ilivyokuwa and stuff like that.
Maana hapo ngoja kwanza nicheke.
Don't look at me, don't look at me. Eh?
Alinipa hela.
Mzigo.
Mrefu. Like how much?
Kama shilingi ngapi hivi?
30.
Jamani.
Oh, 30.
Sasa hayo ndo mapenzi, hayo ndo mahusiano.
Wewe milioni 30.
So umesikia hapo kwamba alipewa milioni 30 na boyfriend wake siku ya birthday yake. Watu wana hela bwana, milioni 30. Milioni 30 alipewa na boyfriend wake siku ya birthday yake. Juma Lokole akaja akasema, je, wewe mpenzi wako alikupa shingapi kwenye birthday yako? Anasema kwamba mwenzio Paula akapewa milioni 30. Mwenzio Paula kapewa milioni 30. Yakaja akasema jamani, kumbe haya sasa. Kwa sababu kwamba mimi nilinunuliwa koni. Akaja akasema nyie wasiri, kumbe katimiza miaka na zawadi mnapewa. Kwa sababu kwamba bila uoga hatuendi. Kwamba bila ya uoga hatuendi. Sijui maana gani? Kwa sababu kwamba mimi okay, anasema bila ya uongo hatuendi. Huyu akaja akasema kabisa. Huyu akaja akasema kwamba 30 ya dash NY NYOKO. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema yani nilivyofonya kwamba yani nilivyofyonza. Anasema ni Tanzania nimepigwa kofi la mgongo. Mwingine akaja akasema kwamba mimi aliniambia nisubiri mwisho wa mwezi apate mshahara, alafu tangu mwezi wa pili mwisho wa mwezi haujafika hadi leo. Kwa sababu kwamba and stuff like that. Huyo ni anavyosemaga mtangazaji Liliomi. Mwingine akaja akasema kwamba anasema huo ni uongo, ni uongo, uongo tena. Huyu akaja akasema kumbe kuna zawadi za birthday jamani na hamsemi. Kwa sababu kwamba niliambulia kuandikiwa bonge la caption kama waraka wa marehemu wa Kihaya mpaka ukanitoa machozi. Anasema kwamba nikamwacha hapo hapo. Mwingine akaja akasema kwamba na sofa. Mwingine akaja akasema kwamba sitaki kumwaibisha ila jueni alinipa. Eti sitaki kumwaibisha ila jueni alinipa, manake inawezekana alipewa pesa ndogo sana. Kwa sababu kwamba tupe maelezo ya kutosha, mbona Paula yeye kasema. Kwa sababu kwamba kitendo cha kusema kumwaibisha hapo najua umetoka kapa. Mwingine akaja akasema kwamba hawezi kuwa na RAYVANNY huyo binti. Huyo akaja akasema walishaachana long time. RAYVANNY ana hela za kuchezea kwa sasa. Kwa sababu kwamba milioni 30 ila anatembelea gari la Konde du. Kwa sababu kwamba si ndo hapo sasa kweli point Kwamba bwana amepewa milioni 30 wakati bado anatembelea gari la Konde. Hiyo imekaaje hapo? Manake milioni 30 hiyo si ni bora angeenda kuchukua gari yake safi akawa anadunda nayo town.
Mwingine akaja akasema kwamba mtoto kasharisi masifuri ya mama yake. Mwingine akaja akasema kabisa mapema tena drama ndo zinaanza, kwa sababu kwamba ya atakuwa ni 1 milioni, kwa sababu kwamba nyie mbona mumekaa kimya miaka yote hiyo hamjatuambia kama kuna zawadi kuna zawadi itakuwaje na mimi nishafika miaka 45. Anasema kwamba nasipo katika hii kwamba au sipo katika hii sayari mia nini, kwa sababu kwamba sio pesa, hata siku yenyewe huwa hakumbuki. Kwamba huyu anasema kwamba mimi sio tu kupewa pesa, bali mpenzi wangu hata siku ya birthday yangu waga hakumbuki. Kwa sababu kwamba alipewa 30,000, hamjasikia vizuri. Kwa sababu kwamba mimi nilipeana milioni 50 na nikakaa kimya mbona. Yakaja akasema kwamba unampa demu hela yote hiyo, wazazi wako kila siku Mbeya wanakula viazi, wasanii mtafika mbinguni, imechoka sana. Kwa sababu kwamba Juma mwenyewe anacheka upuuzi wake. Mwingine akaja akasema kwamba mi huyu wangu hanipi hata 100 na nampenda kinyama. Huyu mtu wangu mimi hanipi hata 100 ila mimi nampenda kinyama. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hata msinikumbushe jamani, mjinga kaja mikono mitupu akaona haitoshi kaniletea na marafiki zake. Mwingine akaja akasema kwamba haka bado kana miaka 20, katafika 25 sijui katakuwa dunia ina tutajua dunia ina rangi ngapi. Mwingine akaja akasema kwamba anko wake Juma du, akasema kwamba sisi wengine hata pipi tu ni shida. Kwa sababu kwamba huyo ni muongo, muongo, muongo tena. Kwa sababu kwamba huyo ni uongo. Kwa sababu kwamba alikuja ghetto tukakwichi kwichi basi akafurahia. Haya bwana, weka comment yako hapo chini zaidi apita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.